Kuna kijana mwingine tu kwa ile ya Msangalo hii anajiita Four Brothers. Sasa huyu kijana alisema mtu akikuja kwangu au kama amejipanga.
Ukiona mahali penye walipitia hata unaweza shangaa. Tuna waya, tunaweka karatasi, lakini walikata waya wakakata karatasi na wakaenda kwa mlango kwenda kuchimba wakachimba. Walichukua karibu 30 something. Imeisha huko walimaliza.
Ni anafundisha watoto wa shule mambo ya kukunywa bangi. Hata saa ingine asubuhi watoto kama wanaenda kwa shule wasichana, anataka kuharibu.
Unajua kama zamani mtu kama ni mwizi alikuwa anakata mkono. Sasa akitembea anajua tu mkono yangu imekatwa kwa sababu nilikuwa mwizi. Sasa hiyo kata hata sikio kama vile imekatwa. Hiyo ni uonyesho tu hata akiwa kijana akitaka kitembea atamuuliza wewe ulikuwa ulikatwa namna gani kichwa yako hii. Hiyo ni adhabu mzuri sana. Atoi mwenyewe sasa akitembea aonekane tu alikuwa mwizi.
The voice you've just heard is a voice of a village elder supporting the perpetration of violence given to a 15-year-old boy whose ear was chopped off after he was found stealing in a resident's house. This is Msangaro village in Kakamega County. I want to know where the problem is and what is the major cause of insecurity in the whole of East Wanga location. Who are the key perpetrators and what are the members of inspectorate doing in order to curb this issue? Sami Salasia, a resident from this area, says that the perpetrators are the young men and women approximately 16 to 32 years and want to live a lavish life but lack the funds, which results them to crime.
Right now the only thing yenye inafanya area inakuwa chini ni kwamba wizi imekuwa juu. Na hii wizi ni sababu ya vijana wanataka maisha ya shortcut. Kuna vitu mingi zimetokea, vijana wanataka waishi maisha ambayo si yao. Utapata mwanzo kuna asubuhi, kijana akiamka asubuhi anataka kule vizuri, anataka avae vizuri, lakini ukiangalia income utapata income hana. So that one drives kijana kwenda kuanza kutafutana na vitu za wizi, na especially kwa na hii tabia ni tabia kwa ina range between a certain ages. Kuanzia ages 16 to almost 30, 32 hapo.
An increase of school dropouts in this area is also a challenge.
Vijana wengi kwa hii area wameanza tabia kukosa kwenda shule, wanakataa kwenda shule kabisa. Ukiwafuatilia wanajificha, unashindwa vile unaweza kufanya.
Tulienda tukatembelea hao watoto. Hao watoto wakasema hana uwezo. Labda mzazi ni maskini. Labda mzazi hajiwezi. Sasa msichana anaamua tu kukaa kwa boma.
Naam.
Kitu cha pili, msichana anaweza kupata mimba. Na anakuwa na uoga kurudi shuleni. Anaweza kuambia mzazi, yetu niambie uombe barua transfer nipeleke kwa shule nyingine. Mzazi naye anakataa, anasema tu wewe utasoma Umini au utasoma Bubere. Sasa hapo inakuwa shida. Sasa mtoto anaona bado mzazi labda anamhepa hepa, hataki aende shule.
Na kama like mzazi anatoroka mtoto anampeleka peleka hivi, wewe kama area leader nafahamika ya kwamba nyinyi ndio ambao mnapaswa msaidie watoto hawa. Je, mnafanya nini kuhakikisha watoto hawa wamesaidika na wamerudi shuleni? Kwa sababu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana na ambao hawaendi shule katika eneo hili.
Kitu ya kwanza tuanze na wasichana. Wasichana wanapopata mimba, msichana anakataa kwenda shule. The second, neno ya pili, nao vijana wanatembeanga na vijana wengine mbaya mbaya. Kijana anaweza kwenda kunywa bangi. Kijana anaweza kufanya akikuona kwa njia, anachukua kofia anaweka kwa uso, hata huwezi kuongea na yeye. Na unapoongea na yeye, haya majivu ambayo inatoka kwake inakushinda. Hata kijana kama huyo huwezi kumsaidia. Kwa maana amejifanya anajiweza.
Shule zikifunguka, huwa upande wangu kama mimi kama mzee wa mtaa huwa nashughulika sana, huwa natembea kwa kila nyumba niangalie ikiwa mtoto angali ako nyumbani, huwa anachukua watoto mpaka shuleni.
Naam.
Kakamega County, one of the most developed counties in Kenya, but aside the development, the county is facing high threats of insecurity as a result of dangerous gangs, and here is where we are kicking off our investigation. We are heading to Mwisasia area to converse with Mildred, who has accepted to talk to us after a series of unanswered phone calls. Our source has just informed us about the state of that area. Although she is still bitter, she welcomes us to her home and accepts to give us the information as well as filming the documentary together. The beautiful compound it is, but the residents here are living in fear because of how the criminals have been operating in this compound. In fact, the rate at which the criminals have paid them a visit is alarming.
Hano batsiraho kandi sibachoya kugendaho da. Notegesa nola zimbwa zikola buyoga ziruka nizichia bakichendanga
Lano bachendanga bahachenda khula henga.
Kata sinibyubala tawe.
And according to Mildred, the gang has stolen almost everything in this compound, ranging from chicken, cows, ducks, and clothes, just to mention but a few. And due to this, she has not yet reformed from what happened in the past 2 weeks.
Hapa walichukua 14 na mayai. Sasa hiyo siku ikaisha, tukamaliza 1 week. Ndio tuna nyumba ingine huko ya kuku. Ndio ukiona mahali penye walipitia hata unaweza shangaa. Tuna waya, tunaweka karatasi, lakini walikata waya wakakata karatasi na wakaenda kwa mlango kwenda kuchimba wakachimba. Walichukua karibu 30 something. Imeisha huko walimaliza. Tukatoa hiyo siku tu yenye tulipata, tukatengeneza. Tena hiyo siku ndio wenye walirudi. Sasa wakubomoa walipitia huku. Hatuwezi jua kwa sababu tulipata kofia na sukari. Na sasa hawakupitia hapa. Hiyo siku sasa tuna nyuma penye nyuma walipitia nyuma. Walikata mabati nyuma hii. Huku walikatia nyuma hii mabati hivi mtu akaingia. Sasa vile aliingia damu tulipata hapa damu tu nyingi hapa. Hapa. Tumeweka hapo mti ndio hiyo penye walikatia pale. Sasa kukata pale tukakuja tukapata hapa ndio walichomokea.
She then reported the matter to the nearby police station. The police came, took photographs of the crime scene and left without conducting any investigation. After the action, she had to repair the routes that was used by the thieves.
Hapo kwa ukuta.
Ndio penye waliingilia. Walikata hapo mabati. Sasa huyu tukatengeneza ukuta, wanaweza rudi tena.
Okay.
Sasa huko ndio hatujatengeneza, sijua na mpango gani.
Not knowing there was a plan B, and this time round not targeting the animals.
Sasa ripoti nikapiga. Maaskari wakakuja wakaangalia. After 1 week sasa ndio walirudi afresh. Hata tunachukua kijana kazi anasemanga chupa ya maji ingali penye walikatia huko. After 1 week ndio walirudi tu afresh. Walifungua hii dirisha hii, kumbe msichana mwenye alikuwa ndani alikuwa amesahau kufunga ndani na alikuwa ameenda safari. Tukapata mashiti zote kwa kitanda hakuna. Sasa mimi asubuhi vile nilikuwa napinduka naletea mbwa chakula, nikapata duvet. Kwenda kwa kitanda ya mtoto, mtoto anaishi, mtoto ameenda shule. Kuna kitu. Duvet ndio ilikuwa iliwashinda, sijui nini ilitendeka wakaacha duvet.
Mildred is not alone in this. Her mother-in-law let her cows to sleep in this house after realizing there was a plan to steal them.
Tukakuta wamevuruga mlango wameweka hapa. Hapa asubuhi wamevuruga wamesimamisha hapa.
Na ng'ombe yenyewe ilichukuliwa ama?
Ndio hii inakula hapo. Sasa nibadilishe.
According to them, they are living in fear due to the state of that area.
Sasa naokole kata.
No, blamba.
Anaweza kuwaje?
Hawezi kuacha, ni vigumu. No,
Niko ikiwa mtu amekata ile fence, hizo waya zinanunua kwa pesa, nakuta mtu amekata na makasi, ameingia ndani, wewe atakuwaje?
Hawezi kuacha, ni vigumu.
Haya, ameenda amebomoa mlango. Tena analima kabisa hapo chini na wakati. Huyo kijana sasa amekuonyesha.
Amenionyesha.
Huyo akikupata hawezi kukuacha.
Kevin was worked in this compound for 2 years now, also confirms to us how the crime gang has been disturbing them.
Walikata seng'enge, wakakata hii wire mesh, wakakata hii karatasi. Wakabomoa hapa. Unaona?
Side yote hapa. Hapa, alafu na hapa. Wakabomoa mlango wakafungua kaingia ndani. Sasa ndio hapa. Ndio sasa wakachukua kuku hapa. Walichukua kuku 11. Unajua sasa kulingana na ile force waliingia, siwezi sema ni mzee. Eh? Mzee hawezi fanya hiyo kazi. Kwa hivyo sasa sina uhakika, lakini kufikiria kwangu ni kijana. Ama ni vijana. Kwa sababu mzee hawezi fanya hiyo kazi. Huyu bomoaji hii sehemu mbili. Unaona walibomoa hapa wakafungua hapa na kama umeingiza mkono. Unaona? Waliingizia mkono nje. Ndio wakafungua hii na hii. Unaona? Lakini sasa hii na hii wakapiga teke mlango. Hii ndio walifungua akiwa. Yaani tu venye waliingia tu venye tu walifungua mlango unaweza tu jijazia. Wakati walibomoa hapa wakaingizia mkono wakapata hii na hii. Wakafungua. Bado wakapata bado iko firm. Ndio kaipiga teke hii kangoleka. Kuna shimo somewhere hapa. Kangoleka hii na hii. Hapa ndio ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hii nyumba ndio ilikuwa mara ya kwanza. Lakini huko pia tena kuna kuku zingine. Hiyo ni mara ya pili, ya tatu kuna pata ziliibiwa tena. So si mara ya kwanza, si mara ya pili.
Ni kwingi, hata ya kwanza na ng'ombe wakajaribu kufungua nyumba ya ng'ombe. Ng'ombe ilibahatika, sijui nini ilitendeka. Lakini mlango walikuwa wametoa, mlango wamesongesha kuonyesha ng'ombe tulikuwa tunataka kuchukua pale kwa nyumba yake. Sasa ile siku nadhani walitaka kurudi, wakarudi ng'ombe, wakapata ng'ombe tumehamisha.
Tumehamisha, tumetoa nje sasa iko kwa.
Sasa ya pili vile walirudi, hiyo sasa ndio walifuatisha tu. Leo, kesho, kesho kutwa.
5 kilometers from Mwisasia area is Msangaro village, one of the unique village in East Wanga location due to its green color of well-planted trees. But this green color you see around might be hiding something from you. The rate of insecurity is alarming according to the residents.
Hii area ya Msangaro kuna shida ya wizi na uhalifu. Kitu ya kwanza ambayo inasababisha ni kitu inaitwa idleness. Watu wengi katika hii eneo hawajukumiki na mambo ya kufanya kazi.
Last year, I reported about a come together celebration that brought members of this village together, which was done to enlighten the young people to stop the crime gangs. But despite the efforts, the residents are still complaining. I have come back to see if the level of insecurity has reduced. This time round, I meet this man whom we have altered his voice as well as hiding his face, and to protect his identity, I'll call him Benjamin. Last month, Benjamin reported about an act witnessed at 2 a.m. in the morning, whereby he recalled seeing two non-members in his shamba stealing his maize. One of the suspects, who is his neighbor, began to threaten him that morning. But even after reporting, the members of inspectorate told him to go and investigate first.
Juzi alienda kwa mahindi akaanza kuvuna tu. Hiyo mahindi ilikuwa kwa mtoni. Sasa nikaenda kwa assistant chief, akaniambia nirudi kwanza nichunguze, alafu ndio wakuje wamshike. Nikaenda kwa Kenya Police huko Shianda, nikapiga ripoti kwa OP. Wakasema ati niende niambie chifu kama au nirudi huko waende wamshike. Sasa ndio bado tunachunguza tufanye namna gani.
But what investigation did the members of inspectorate want?
Walipokuambia uache uchunguzi, walikwambia wanachunguza nini haswa?
Hiyo uchunguzi ilikuwa, unajua wakati alikuja kuvuna hiyo mahindi, sikumshika tu kwa macho. Sasa ndio ilipita akaniambia nirudi niende nishike, nikimuona nipige nduru, hata jirani mwingine akuje muone.
Kwa hivyo alipokuwa anakuibia ile mahindi ilikuwa mwendo wa saa ngapi?
Ilikuwa saa hiyo ilikuwa ile saa 8 ya usiku.
Alikuwa peke yake ama alikuwa
Alikuwa na kijana mwingine kama jirani, tena ni jirani tu, kijana mdogo wa miaka 14, 13 hivi.
Na huyo kijana mwenye anafanya hivi vituko ni mtu mwenye ako na miaka 35.
Benjamin tells me that this man by the name of Ofwembe is a very dangerous man and his records has been filed in Shianda Police Station as well as chiefs and sub-chiefs offices. During my investigation, I realized a lot of things from the suspect. Who is this man and where did they cross paths with Benjamin?
Kuna siku moja nilikuwa nimepanda mboga kunde. Akishakunywa kitu kama sigara bangi hivi, anaamkia tu kwenda kufyeka hiyo mboga. Hata kuna siku alifyeka hiyo kunde, nilikuwa nimepanda mbegu ilikuwa karibu korokoro moja. Hata hiyo mboga ilikuwa imekomaa, nimeanza kuuza. Akaenda akafyeka yote, nikaenda nikapiga ripoti kwa polisi, wakaniambia niende kwa ofisi ya agriculture. Wakati nilienda huko, ofisa wakakuja wakaprocess hiyo mboga, ikawa ati anilipe 10,000 na 20,000. Sasa wazazi yake wakakuja akasema hapana, tuko majirani, nimwachie. Nikawacha tu hivyo. Tena siku ingine last year nilipanda njugu. Tena hii njugu ilikuwa inakaribia kukomaa, tena akaenda akafyeka.
Na kwa vile ambavyo umekaa katika eneo hili na amekuwa jirani yako, yeye mwenyewe unamchukulia kama jirani yupi? Amekuwa mwizi ama ndiye ameanza tu kutoka kwako wewe mwenyewe?
Huyu kijana ni amekuwa tu mwizi. Kama mtu kama tena ni mtu mwenye kuuza bangi na pombe, na tena ni anafundisha watoto wa shule mambo ya kukunywa bangi. Hata saa ingine asubuhi watoto kama wanaenda kwa shule wasichana, nataka kuharibu.
I noticed that David Matunga and John K. Salasia, the village elders in this village, know the culprit, but both have different stories about this man, although they attribute him as a very dangerous man.
Kuna kijana mwingine tu kwa ile area Msangalo hii. Anajiita Four Brothers. Sasa huyu kijana niliambia area leader wake, huyu kijana tushike. Hata ripoti yake tuko nayo. Unajua sasa huyu kijana alisema mtu akikuja kwangu au kama amejipanga. Sasa kijana kama huyo utamsaidia namna gani?
Tukibaki hapo kwa Four Brothers. Huyu kijana na ambaye anajiita Four Brothers, je, ni yeye ni mhusika wa visa hivi vya uhalifu ama?
Tena ni hatari sana huyu kijana. Hata ni ukienda kwake, ukienda tu kwake penye anakaa, huyu ni jambazi. Anakaa kama kitu kama msituni na amejenga nyumba kama choo. Sasa katika area yake anafahamisha kwamba jambazi sugu. Lakini sasa area leader wake ndio sasa akienda hapo anamfukuza, akienda hapo anamfukuza na panga. Nilimwambia huyo mzee kama angekupa sisi nafasi pambana huyu kijana tushike, ingekuwa vizuri. Kwa maana saa hii anatishia watu maisha. Jirani kijana ambao wanakaa karibu na yeye.
Ofwembe is powerful and according to those who know him, a dangerous man. One of my sources informs me that if you cross his path, he organizes a gang from Mumias to this village to attack you. After Benjamin reported the incident to the police, he was told to wait for the investigation. He opted to report him to a village elder, Mr. John K. Salasia, who came to talk to him. But when he reached his home, the suspect turned on him with a panga. After 2 days, he then went to David and asked him to talk to Benjamin and resolve the issue.
Kuna kijana mmoja ambaye najua sana, alikuwa amehatarisha jirani wake, wakaniita, nikaenda tena akanifukuza na panga, lakini nikafanya juu na chini, nikapeleka ripoti kwa police station, kaandika statement. Sasa huyo mwenye alikuwa anafanyiwa kosa hiyo tena akakuja akasema wacha wamsamehe. Sasa nikashindwa sasa nifanye namna gani? Lakini maneno yote ilikuwa imepeleka huko, nikapeleka kwa assistant chief wangu, kwa police station nikapeleka, hata kwa chief anajua.
I asked Benjamin if John K was the first person Ofwembe was holding a panga to.
Kuna kijana mwingine mtu wa kwanza kushikiwa panga hata kuchapwa mpaka akaendesha kwa nguo. Kuna kijana mwingine anatoka hapo Pumini ati Mtalii, tunaitanga yeye Mtalii. Huyo ndiye alichapwa, alikuwa kwanza kuchapwa, alikuwa amenunua mguu ya ng'ombe ile imepigwa. Sasa kukutana naye kwa barabara hapo na kamnyang'anya huyu kijana kusema, akaanza kumpiga tu. Wa pili Kuna wengine, alafu kuna mwingine juzi. Kuna mwingine jirani yangu alimngoja tu kwa njiani akamshika, hata aliuma yeye masikio. Kuna sikio moja hakuna. Tena kuna mzee mwingine ataponi juzi alimpika.
And have the leaders attempted to arrest him?
Nilipeleka report. Kama kawaida yetu, sasa hatuna bunduki ya kushika mtu alafu kupike sasa.
Naam.
Tulipeleka kwa report kwa assistant chief. Kwa assistant chief akachukua hatua kwa police station. Police station wakachukua hatua kumtafuta, lakini sasa mpaka sasa sijui kama walifikia wapi ndio akawacha.
According to Benjamin, the village elders are very slow and fear to act on some cases because the perpetrators are their relatives, something that John K denies. In fact, according to John K, he has tried to advise Ofwembe, but he has never reformed.
Mimi nilijaribu hata kumuita huyu kijana mwenyewe kwa sababu ni babu yangu, nikamuita nikamwambia tabia kama hizi kuishi na watu wengine, hiyo sio tabia mzuri. Tena akasema atawacha. Ngaje bado anaendelea tu na hiyo tukutuku hiyo yake tu hiyo. Lakini mimi nilijaribu kabisa kumueleza, kumguide. Akasema atawacha. Hata nikaenda nikamuuliza hata ndugu yake, nikamuelezea, kijana wake nikamuelezea.
One month ago, while filming this documentary, a young boy was chopped off his ear after stealing in a resident's house in this area, an action that was supported by most of the residents.
Ukiangalia kama juzi, naweza kupatia mfano juzi, kuna kijana alipatikana ameiba vitu kwa mzee fulani wa area.
Naam.
Huyo kijana ni kijana ambaye unaona, unajua wale watu wanaitwa serial thieves. Ni kijana ambaye ako na uzoefu wa kuiba kila saa, kila saa, kila saa. Saa kwa kitu kama wakati huyu kijana aliendewa akakubali kwamba ameiba. Na kama lesson ama kama funzo, huyo kijana aliweza kukatwa sikio. Alikatwa sikio.
Naam.
Na mpaka saa hii iwe ifunze kwa vijana wengine. Sababu hiyo jambo limekuwa la dharura, tumejaribu kuongelesha wazazi wake, lakini mzazi anakuambia mtoto wangu alinishinda. So hiyo ndio njia wapo moja ya kukabili hizi visa ambazo vijana wanaiba na kuendelea kushutumu maisha wengine.
We tried to reach his parents 3 times now, but we have been hit by a wall of silence. But who are the perpetrators in these crime cases?
Tuko na mchanganyiko. Tuko na vijana, hata tuko na wazee, hata tuko na wamama. Pia mama pia wanaingia kwa hiyo sababu ya wizi. Watu ambao wako wengi ni vijana. Vijana ndio wako wengi sana sana. Hata hesabu yako sijui naweza kukumbuka hiyo hesabu. Lakini vile tulikuwa kuna mkutano, hao vijana waliandikwa majina yao.
Naam.
Wakapeleka mpaka kwa OCS hapo wa Shianda Police Station. Hata sasa chief ako na hiyo majina. Hata chief ako na hiyo majina. Lakini hawachukui jukumu yoyote. Tukaenda tuwaambie tushike hao vijana, wanasema tungoje, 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 na wizi inaenda kusonga.
Nanu opara sinjana abaraka bakholanga efindu fyene efyo nomba ni bandu bina?
Bano mugufu bana amani kakhola mbona size yenyewe. Kwa maana ukiangalia mahali mtu anapita ni kidogo.
Do the members of inspectorate even care about what is happening in this area? The individuals who have bought lands in this area have been named in some of these cases.
Kuna vijana wengi hapa ambao ni wanunuzi wa mashamba. Sasa walikuja na vijana mahali penye walitoka, ndio sisi hatujaelewa walitoka sehemu gani. Ndio maana kila siku nasikia kuku imeenda, ukianika vitu inapotea, ukifunga hata ng'ombe unapata imefunguliwa. Ni rika ndogo ndogo hii inaiba vitu.
While taking a stroll in Kakamega County, you are most likely to come across this excessive use of drugs like alcohol, which has been a key factor that has contributed to the insecurity in this area.
Hao vijana wadogo wadogo hawa, hii katika ya Msangani wengi sana. Wanapofika jioni wanaanza kutembea kwa maboma. Wanaweza kwenda hata kwa pombe. Mtu anajifanya anakunywa pombe, ananunua glasi kama pombe ya pound hii. Anakunywa mpaka saa 4. Saa 4 baada ya kwenda nyumbani, anakutai makuku za watu kwa jikoni. Sasa unasikia tu huku watu wanapika kelele. Ukienda hapo kuuliza, anasema fulani amekuwa hapo. Ukienda kuuliza wazazi wanasema Ah, hiyo ni uongo. Mtoto wangu anakunywa tu pombe.
You are wrong if you think insecurity is the only challenge that affects the members in this area. No, there are a number of cases such as defilement cases that the members of inspectorate rarely discuss about. But according to the area administrations, the perpetrators are protected by their own members.
Kunao na hii taarifa huwa napeana paka, nafikiri mtu wa mwisho kufanya hiyo kitendo ilienda paka polisi. Kutoka polisi wakasema ikaenda paka shule juu alijihusisha na mtoto wake.
Naam.
Na pia alijihusisha na mtoto wake alikuwa anasoma. Hiyo ripoti ilifika kwa shule na huyo mwenye kufanya hiyo tendo akatoroka kabla hajashikwa. Wanafichwa na jamii yao, inafanya kazi kuwa ngumu zaidi.
Tuna chairman wa hiyo familia.
Naam.
Sasa hiyo chairman ukianza kushika huyu kijana, wanasema wachie sisi, hii ni mambo ya yetu. Hata tukuona kuna dada yake mkubwa wakati alikuwa anafanya makosa, akamtorosha akaenda kumficha.
Naam.
Akaficha hata huyu msichana ambaye alifanya mapenzi na baba yake.
Naam.
Sasa mimi nikafanya juu na chini, nikaenda nikamwambia sasa chief wangu, akakuja huko akata ukapicha mapicha kila kitu. Tukapeleka mwenyewe kwa police station na kijana yake mkubwa. Lakini sasa hatua ambayo hiyo polisi walichukua saa hiyo, walishindwa kwa sababu boma likataa. Boma lisema watu hawachii, hiyo kesi ni yao.
I decided to ask the senior sub-chief of East Wanga location about the allegation of fathers who defiled their own daughters and no action is taken, but he seemed to deny the allegations.
Kwa area yangu wale wamehusika, especially area ya Bubere wamehusika. Kuna yule alihusika kimapenzi na msichana, mtoto wake msichana.
Naam.
Ameandikiwa kifungo cha maisha.
Na wale na ambao labda walitoroshwa na familia zao na kisha wakarudi, alafu bado tunapata tu ya kwamba tunatembea na wao tu na wako, mnachukua sheria gani kama hizo?
Sasa kwa area yangu there's no reported case kama hizi.
Mr. Winston Ochola Sheriebo not only denies the allegations but also tells us the rate of insecurity in this area has reduced, which is not the case. He tells us that they have ensured the perpetrators have been taken to the police station and charged.
Wale wamepatikana haswa wale wamehusika na wizi wa ng'ombe tumeshawakamata, na hata saa hii kuna wawili wako kwa prison, tunangoja kuelekezwa kotini kujibu mashtaka.
Naam.
The responses of the senior sub-chiefs confirms to us what David Matunga, the area admin, told us about the members of inspectorate not taking the first actions.
Katika area yangu tuko na ufisadi nyingi sana. Kama hii serikali kubwa inafaa mnisaidie tumalize uhalifu. Na yeye assistant chief akanijibu tungoje kidogo tutafanya uchunguzi. Hata kufanya uchunguzi inachukuanga muda mrefu sana. Sisi wenyewe sasa kama village elders tunaamua, tunatembelea vijana tuwaambie mkae hivi, mkae hivi, mkizidi kuiba vitu ya wenyewe tutamshika.
Na kwa hivyo unasema ya kwamba assistant chief hawasaidii sana kama village elders.
Tukienda huko kama sisi village elders tukienda huko wanatuambia twende tuone hao watoto, tushike hao watoto tukuje nao katika ofisi ya sub chief. Sasa tukienda kuuliza wazazi, wazazi wanasema ya kwamba msicheze na watoto wangu, sisi wazazi tutamshika, hamuna barua kushika watoto wetu, mmejuaje wewe ni wezi?
Idhini.
The residents are now pointing a blaming finger to the parents who support their children in involving in crime.
Sasa hiyo shida ndio kitu inatusumbua sisi kama wazazi, sababu ukiona mzazi anajaribu kurudia mtoto wake ambaye amekosa, kuna ushirikiano kati ya huyo mzazi na watoto wake. Utapata huyu mtoto wakati anatoka asubuhi anakuja na kitu jioni ambacho mzazi hajui kimetoka wapi, na mzazi anakaribisha na mikono miwili. Wakati unakuja kulalamikia mzazi kwamba mtoto wake ni mwizi, utapata kwamba mzazi ni kama haamini hayo maneno, lakini ukiingia kwa undani utapata kwamba anajua vizuri sana kijana wake ni mwizi. Na tena jambo ambalo linasumbua sana kwa kisa kama hicho, utapata kama area yetu Wazazi wetu ni kama ni watu wa damu, watu wa ukoo ambao tumezaliwa nao. Sasa kuhukumu mtoto inakuwa ni jambo ngumu sana. Tunaangalia side zote ili kurejesha uhusiano wa kifamilia pia.
Hiyo kwa upungufu sio sana, lakini kwa vijana hii inalingana kutokana na wazazi ambao wanazaa wa vijana hawezi kuwa na discipline. Hata wewe ukaita kwa discipline, kwa sasa tena wanakataa. Kwa nini una discipline mtoto wangu? Sasa ndio inaongeza hiyo maneno ingine mbaya mbaya hiyo.
And also the members of inspectorate for not taking initiative in solving these numerous issues. The name Musangaro comes from a word Mukangara, meaning alcohol, and due to the massive number of young men and women who involve themselves in abusing alcohol has been found in various criminal cases, but the members of inspectorate are still reluctant to curb these issues. My name is Hagai Okumu, and this has been a Hago News special investigation.